Idara ya uhamiaji imesema walioomba vitambulisho vya taifa na kuwekewa mapingamizi kutokana na utata wa uraia wakibainika sio raia watarudishwa walikotoka, na watakaopenda kuendelea kuishi watalazimika kuishi kwa kutumia vibali kwa mujibu wa sheria. Mwanahabari wetu Audax Mutiganze aliyeko mkoani Kagera anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Kamishna Jenerali wa Idara ya Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala anayeendelea na ziara ya kikazi mkoani Kagera alipokuwa wilayani Ngara baada ya kuelezwa kuwa watu zaidi ya 83,000 kati ya watu zaidi ya 120,000 walioomba vitambulisho vya taifa wilayani humo kuwa raia wao na utata.
Hili zoezi tutaendelea nalo hata kama Disemba itafika, lakini wale ambao wenye mapingamizi au kuna utata wa uraia hatutaweza kuwapa vitambulisho vya taifa kwa sababu kuwahi zoezi by Disemba wawe wamepata vitambulisho. Kwa hiyo hawa hawatapata, na tukishahakiki tukiona kwamba hawa watu hawastahili, tutawapa kwamba aidha waishi nchini kwa kufuata taratibu zote, na kama watabainika wanaishi hapa nchini kiholela, basi tutachukua fursa hii kuweza kuwarudisha makwao wanapotoka.
Katika hatua nyingine, Dr. Makakala amewataka wanaume wa Kitanzania waliowaoa wanawake toka nchi jirani kuzingatia sheria na taratibu za idara ya uhamiaji kuwalipia ada ya utegemezi, la sivyo serikali itachukua uamuzi kuwafukuza nchini. Ametoa kauli hiyo baada ya mkuu wa idara hiyo wa kituo cha pamoja cha forodha cha Kabanga, Matthew Steven, kueleza changamoto mbalimbali ambazo ni pamoja na wanaume hao kutolipa ada hiyo.
Wanawake ambao wameolewa Tanzania, raia ambao ni wa Burundi, wengi watu waliowaoa wameshindwa kuwalipia dependent pass kwa kisingizio kwamba hawana uwezo.
Mimi ninawaomba ndugu zangu, kaka zangu ambao wameamua kufanya hivi, lakini wakumbuke sheria ya nchi iko pale pale, na wale watakaokuta wanaishi na wanawake au labda pengine wageni ambao wanaishi huku ndani ya nchi bila kuwa na vibali husika, basi ninavyosema kama mwanzo, sheria ni msumeno, na sisi tutachukua hatua kali dhidi yao. Hatuna nia ya kutenganisha familia, lakini kwamba sheria lazima iheshimiwe.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngara Luteni Kanali Michael Muntenjere akizungumza amesema katika wilaya hiyo ongezeko la wageni kutoka nchi jirani kwa linachangiwa na uwepo wa vipenyo vingi.
Na mpaka wetu ni mkubwa na Burundi. Kwa hiyo kuna changamoto za wahamiaji haramu wanaoingia mara kwa mara, kwa sababu wilaya yetu ina mpaka ambao tunaweza kusema una vipenyo vingi, mipaka ambayo sio rasmi.
Ripoti kutoka katika maeneo ya kijiji cha Kasange ilichopo katika wilaya ya Ngara huko mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.